Karibu tuendelee na mada yetu, na kama alivyokueleza ni kwamba ndani ya studio tayari tumeungana na mgeni wetu wa pili ambaye ni Amira Bul. Amira yeye ni mtaalam ambaye anazungumzia na kushauri watu kuhusiana na usafi wa kimwili hususan katika sehemu hizo ili kuhakikisha kwamba mtu anajiweka salama na kujikinga na maradhi mbalimbali. Kabla ya kwenda kwa Amira, basi kuna kivideo kidogo tu ambacho kimekuwa kikisambaa mtandaoni, ikizingatiwa hivi sasa hali ya anga imebadilika, joto ni jingi na inasemekana kwamba idadi kubwa ya wanawake kwa sasa wanatembea bila nguo za ndani. Hebu tumsikize dada huyu alikuwa anasema.
Za ndani kwa sababu kuna joto sana da. Hata sasa hivi unaona nafanya interview nimetoka jasho, ni joto. Na maumbile ya wanawake tunakuwa tunapata fungus. Kwa hiyo ni bora usivae tu nguo za ndani upate hewa. Mimi navaaga nguo za ndani kama niko kwenye siku zangu ndo navaa. Lakini kama siko kwenye siku zangu siwezi kuvaa nguo ya ndani kwa sababu ni joto.
Amira, dada anasema yeye havai nguo za ndani kwa sababu mazingira yake kuna joto jingi. Anavaa nguo za ndani akiwa katika siku zake. Je, ni salama mwanamke kutembea bila chupi ya ndani?
Ni salama na si salama, kwa sababu kama uko labda unavaa dera inakuexpose kwa dust, sasa itakuwa tena ni shida. Lakini kama uko na vingine vile umevaa ina kuprotect kutoka kwa dust, sasa itakuwa basi ni sawa.
Sawa sawa, daktari, na wewe mtazamo wako, wanawake wavae chupi ama wasivae, watembee hivyo hivyo?
Na mjue ya kwamba chupi na hizo sijui dera haziwezi kuzuia bakteria. Vumbi ikiingia imeingia.
Sasa tu daktari.
Mwanamke akisimama mahali, tuseme anagojea matatu ya kwao, gari ingine ipige vumbi, hiyo vumbi inaenda, ikiwa iko na bakteria inaenda ndani kabisa. Usifikirie ati mtu akiwa na chupi na baika sijui na nini ati ndio
Sasa daktari, hapo unatutia wasiwasi. Sisi tunauliza tuvae ama tusivae, unatuambia hata tukivaa hatuko salama, tufanyeje sasa?
mvae.
Tuvae?
Hiyo ni kawaida kama nguo, lakini usifikirie ati vile uko na nguo nyingi ndivyo hutapata magonjwa.
Amira, hapo awali tukizungumza ulikuwa umenigusia baadhi ya nguo ambazo zinastahili kuvaliwa ndani. Yaani katika zile chupi tunastahili kuzingatia aina fulani ya materials ambazo ni salama kwetu. Pengine ufafanue kidogo.
Ile material mzuri ni cotton, kwa sababu unajua cotton ina absorb sweat na any other thing unaweza kuwa nayo. Lakini kama sasa kama ni silk na hizo zingine labda uko nazo, watu wengine wanasema unaweza vaa natural silk, lakini pia absorbent inakuwa shida kidogo. Tena unaanza kupata pale miguu inakutana na sehemu za siri, unaanza kupata unajikuna kuna ama uko na rashes za aina fulani kwa sababu ya hiyo absorbency. So cotton ndio rahisi. Ile lace wachana nayo, hizo material ama ile yenye umevaa hapo, hapana, tuvae cotton. Alafu tena mi huwa nauliza, nani anaenda akiangalia mtu kenye amevaa ndani kama unatembea? Kwa hivyo ukivaa ile uzi moja, wajua ile uzi moja,
Wenyewe wanasema hawataki wakitembea ionekane kwamba amevaa chupi huku.
nani ako na shughuli?
Na wengine wanasema kwamba ni aina moja ya kuleta mvuto wakati unapokuwa na mwenzako.
Like, sasa nasema hiyo ni nzuri kwa entertainment. Saa zile uko nyumbani uko na mwenzako, hiyo ni nzuri kwa entertainment. Lakini saa zile unatembea una entertain nini? Una entertain nzi na zile vitu zingine G-string.
Hii ni gani hiyo? Ni G-string.
G-string na thong.
Sawa daktari.
Na thong.
Kwa hivyo unatushauri tusivae hizi.
Na zingine zinakaa curtain ya mlango. Hapana, hizo tuachane nazo.
Kuna mmoja hapa daktari alikuwa ameuliza, je, kunyoa nywele zetu za sehemu za siri ni sawa kama njia moja ya kudumisha usafi?
Mimi ubinafsi, wacha hizo nywele. Vile Mungu aliziumba, anajua aliziumbia nini. Ziko na friction kiudaktari, zinaleta na zinaongeza hiyo furaha ya mapenzi.
Lakini zikiwa kwa size gani? Manake zikiwa ndefu sana daktari itakuwa sivyo tena.
Sasa inalingana na mwenyewe na mwenyewe, lakini mi najua watu wengi wanapenda zikiwepo. Tena wakati wa kunyoa, unajua wembe, kila wembe lazima kuwe na lacerations, lazima ipasue kidogo ngozi. Kwa hivyo unaona wale watu ambao wananyoa Mara nyingi wanapata tujividoda tudogo tu.
Kuna wengi pia hapa wameuliza kwa nini nina vipele vingi katika sehemu zangu za siri.
Ni kwa sababu there is an allergic reaction, ina react na wale ambao wana research imeonyesha wale wananyoa wako na chances nyingi ya kupata magonjwa ya ambukizi huko, kwa sababu umefuruta, umenyoa, umekata ngozi ya juu epidermis.
Sasa tusitumie vijembe, ni salama kutumia cream katika kuondoa nywele zile ama kufanya waxing?
Kwa hivyo bakteria. Watu wengine
Maanake siku hizi watu wanakwenda mpaka wanakaa wanafanyiwa waxing zinatolewa, ni salama?
sio salama. Wacha kwanza wengine ambao wanawake wengine wanaenda wananyoa na bwana hapendi. Ni vizuri kuzungumzia na bwanako, mpenzie, akwambie kama anaipenda ikiwa imenyolewa ama ikiwa na nywele. Mimi binafsi nataka nywele ziwepo, na nimeongeza kasema watu wale wamenyoa ni wengi wana magonjwa kushinda wale hawajanyoa.
Haya, kuna dada hapa anauliza, huyu anasema, daktari, mimi nina shida sehemu zangu za choo, ninajikuna tena nasikia mwasho mwingi na simuelewi huyu. Wacha tumwangazie huyu mwingine. Anasema niko na kidonda hutokea ndani ya haja kubwa na upotea nikikunywa antibiotics. Nikienda hospitali naambiwa ni kawaida baada ya kuzaa. Shida yaweza kuwa nini?
Ako na piles zinaitwa pia hemorrhoids, na hii hemorrhoid zake zimepata magonjwa bakteria kama vile E. coli. Ako na hemorrhoids na hemorrhoids imeshikwa na bakteria na pengine pia virusi vya herpes. Inastahili afanyiwe culture and sensitivity ya uchafu kutoka kidoda hicho, na pia tumtibu hemorrhoids. Kuna dawa za hemorrhoids kufanya hiyo damu iondoke. Unajua ni vile hapa area ya chini kuna damu nyingi sana inaenda wakati hasa mama ako na ujauzito, damu nyingi tu inaenda kule chini kumpelekea mtoto chakula. Sasa hiyo damu haiwezi kuondoka rahisi, ni kama varicose veins zile tunapata kwa miguu. Amepata varices ama varicose, ako na veins za sehemu ya haja kubwa na pia sehemu ya haja dogo na pia kwa sehemu ya kizazi.
Kwa hivyo huyo paka amwone daktari aweze kusaidika.
Amuone daktari, na daktari naye, daktari wako na tabu nyingi sana. Saa zingine hawaangazii, hawataki kusikiza. Ampe muda amueleze kabisa na atibu virusi, bakteria na damu, aondoe hiyo damu hapo. Kuna madawa ya kufanya hivyo.
Sawa, mjibu huu mwingine anasema mimi ni msichana, sehemu yangu ya siri ina kidonda, alafu huku kwingine kuna rashes, tatizo ni nini?
Hiyo hiyo herpes. Na hii herpes inaweza kuwa na mwisho kabisa itakuwa na HPV. Ni vizuri atibiwe haraka iwezekanavyo, akuja hospitali tumtibu herpes na tumzuie pia HPV, sababu inaweza kuwa saratani ya cervix mwisho kabisa.
Sawa sawa, mtazamaji, kwa sasa nataka tutizame taarifa hii ambayo niliifanya kitambo katika Siha na Maumbile, maanake najua itakuwa inafungamana na mada hii yetu. Alafu baada ya hapo niweze kumpatia fursa Bi Amira aweze kutueleza, maanake wengi hapa mumeuliza haya, mnatuambia tusinyoe, mnatuambia tuache sehemu hii jisafishe yenyewe. Ni njia gani hususan inayostahili kutumika kuweza kusafisha sehemu za siri bila kuleta madhara? Kabla ya hayo, tizama Siha na Maumbile. Bidhaa hizi ambazo kitambo zilikuwa zikiuzwa kwa siri, sasa zinaonekana kupata umaarufu katika masoko ya humu nchini na pia kutangazwa kwa wingi, huku wateja wakisemekana kuwa wanawake walio kati ya umri wa miaka 30 hadi 50.
Sababu haswa ni kwamba mambo ya ndoa huwa imepungua kwa hawa kina mama ambao kumefika umri ule, wasiwasi ikiwa kwamba wanaume wao wanaenda kwa wasichana ambao ni wachanga ndogo ndogo.
Maandishi katika bidhaa hizi yanazifanya kujiuza bila kujitembeza iwapo utakutana nazo na uwe miongoni mwa wale wenye haja nazo. Lakini je, zina uwezo gani wa kutekeleza yaliyoahidiwa kama vile kukazanisha misuli ya uke, kurejesha ujana na kumrejesha mume nyumbani?
Labda tu ni sabuni ya kawaida, alafu anasema anaweka vitu fulani hapo inafanya dryness ya hiyo sehemu ya uzazi. So unakuwa sasa uko dry na sasa mwanaume kuingia huko ni ngumu, ati sasa ndio ya pia wewe ni bikra na hakuna ubikra uko hapo.
Licha ya kwamba nyingi zinadaiwa kutayarishwa na viungo vya mitishamba, madaktari wanahoji kwamba si salama kutumika, haswa ikizingatiwa kwamba njia ya uzazi ni nyeti mno na huweza kupata maambukizi haraka. Hata hivyo, hii haimaanishi kwamba ujiachilie tu. Kuna njia nyingi mwanamke anazoweza kujisaidia nazo bila ya kujidhuru.
Ataweza kufundishwa exercise fulani za kutighten kule mpaka akizoea, itakuwa hasa hakuna haja ya kufanyiwa operation yote. Lakini zile ambazo imeonekana kwamba zimekatika vibaya, itabidi zinashonwa, zinaunganishwa, alafu baadaye atakuwa sawa.
Aidha, ni muhimu kujiamini na usikubali kuhadaiwa na wachache ambao nia yao kuu ni kujinufaisha kutokana na masaibu ya wengi. Hivyo basi, endapo utashauriwa kununua bidhaa kutokana na hali ulionayo, hakikisha unazingatia yafuatayo.
Ukiona dawa yote iko huko nje ambayo haijaandikwa vizuri, manufactured by who, jina la kampuni, nchi ile inatengenezewa, barabara ile inatengenezewa, hata plot na lazima iko. Si kama hizi nyingi hapa zimeandikwa PO box, una box number labda umeweka ya GPO. Sasa GPO nikienda hapo nakuta tu box, sasa najua nani ndio mwenye hiyo box.
Amira, umeisikiza taarifa hiyo?
Nimesikia.
Wanawake wanafanya mambo ya kila aina ili mradi tu kuhakikisha kwamba wanaimarisha sehemu zao, yani uke, na wanafurahisha wenzao.
Na wanafurahisha wanaume.
Je, mwenzangu huko juu anasema ati yani ibane, sijui anamaanisha nini mimi, lakini wewe pengine utueleze ni salama kufanya mambo hayo? Maanake tukirudi nyuma katika ile taarifa ambayo mwenzetu Nancy aliangazia, tunasikia wanawake wengine wanatumia mpaka vitunguu saumu, wanatumia nini nini, ili mradi tu kuweza kurekebisha nyumba.
Wengine hata wanakalia jiko.
Jiko kukalia namna gani ili upate
Unakalia jiko, hiyo moshi inapanda, inapika, hiyo.
kujifukiza? Tueleze, je, ni salama na madhara yake ni yapi iwapo mtu atakuwa na mazoea ya kufanya hivyo?
Sio salama kwa sababu wacha tuseme ile kitu wanajaribu kufanya ni kutengeneza, what do we call it? Ni kutengeneza sexual activities.
Aha.
Na sasa kuzitengeneza, huzitengenezi kwa hayo mambo yote. Kwa sababu number one, hiyo sehemu ni muscle. Sasa ikiwa muscle ni kama hii sehemu ya mkono. Ndio hii sehemu ya mkono iwe na nguvu ama iwe salama, hauwezi ukakuja ukaipaka mafuta ama ukafanya nini. Ile the only thing unaweza fanya ni kuifanyisha exercise. Uinue, uinue mpaka, sababu ni muscle. So the same thing inakuja kwa ile sehemu ya mwanamke. So the only thing unaweza fanya ni kuifanyisha exercise through the Kegel exercises, ama hiyo yenye nimeona ukisema hapo, which is one of them. Nimeona mkifanya ile ya kuinua kama umelala, alafu umeweka miguu chini, alafu unainua sehemu hii ya katikati.
Sasa ile huwa inafanya nini haswa?
Hiyo sasa ni ya the whole pelvic muscle na kupatia ile nguvu, ndio mkienda kufanya mapenzi unakuwa uko na ile nguvu ya kustahimili. Lakini sasa kama unataka kutengeneza ndani kabisa, unafanya the exercises zinaitwa Kegel exercises. Na hizo ni zile za kutengeneza the vaginal canal namna hii. Vile tu si huwa inakaa hivi. So unaitengeneza namna hii pole pole. Na unaweza fanya mara nyingi, najua daktari atatuambia, unaweza fanya mara mingi iwezavyo.
Lakini Amira, kuna watu wanasema na mpaka leo wanatumia vitu kama kuna dada pale tumemwona kama shabu. Ni kitu kinatengenezwa pengine mfano wa choki, alafu mtu anaambiwa tumia hii, ukiweka inakufanya unarudi kama bikra. Iwa inafanya kazi namna gani? Maanake watu wale sio kwamba ati mtu ametumia ile mara moja na ikawa iko pale, ni kitu ambacho kinajirudia na kujirudia.
Huwa inafanya hivi, inaenda kwa ile ngozi ya ndani ya mwanamke, alafu inafurisha hiyo ngozi ya ndani. So mwanamke saa zile mnafanya mapenzi itakaa ni kama sasa umerudi ule ubikra, lakini ni kufurisha, imefurisha. Na hata ikikuwa Kuko na roughness kidogo, ataweza raruka sababu ya ile kufura. Unajua sasa kama umefura pahali alafu kukuwe na roughness, unaweza hiyo kuchibuka.
Kuchubuka.
So ni hiyo tu na ni kwa muda. Na ukizoea kufanya hiyo inflammation mara mingi mara mingi, inaweza kukuexpose hata tu infections zingine zenye haungepata kama ungekuwa unafanya hivyo. So sio kitu nadhani unaweza fanya, na kama vile tulikuwa tunaongea, daktari akasema mapenzi yanaanza kwa akili.
Akili.
Kama hujatengeneza akili yako na akili ya mwenzio, haiwezi kakuja, hata urudi bikra, hata ufanye nini, haiwezi kakua.
Daktari, mtazamo wako kuhusiana na vitu hivyo ambavyo vinatumika kwa sasa?
Kwanza, nani alisema ati wanaume wanapenda bikira?
Wanaume wengi unakuta mtu ana mkewe ndani ya nyumba lakini ameondoka na kwenda anafata ndogo ndogo, anatafuta nini kule?
Sasa nipeni muda wa udaktari na uzee.
Tueleze.
Sasa wanaume wengi na Mungu mwenyewe sasa wanapenda huko hiyo mahali ikiwa maji maji. Hiyo mambo ya mtu kuweka sijui avocado, sijui mnaweka kitunguu saumu, sijui mnaweka mnakausha na jiko, wengine wana, with due respect, ni upumbavu.
Aha. Lakini watu wanafanya kwa ajili yenu daktari, ili mpate kuridhika.
Mi nauliza kwa ajili yetu, tuende kwa hata wanyama, mbuzi wanapaka nini? Wanarudisha ubikira namna gani? The older the better. Na kila kiwango cha miaka vile mtu kama sasa mimi ni mzee, mimi kurudi kwenda na mtoto wa miaka 20, 25 ni mbaya, sababu sehemu zake hasa Bartholin's glands zake hazitoi hiyo maji. Kwa hivyo kuweka hizo vitu zinaharibu pH, acid base balance, na unakuta sasa magonjwa ukiwa hakuna hiyo buffer, tunapata lactobacillosis. Unakuta ya kwamba huyu atapata chronic inflammation permanent, haitakwisha. Kwa hivyo pH kwanza, nimesema tafadhalini msiweke masabuni huko, msiweke mafuta, msiweke maavocado, msiweke ndimu, limau, nini. Wacha tutumie maji, maji safi, pengine na ile sabuni tu ile yako ya kawaida. Kuweka vitu zingine, magonjwa hayo
Amira, tuje kwako wewe kama mwanamke, ungemshauri vipi mtu ambaye anataka usafi? Siku hizi tunaona kuna mpaka sabuni zinaitwa vaginal wash zinazunguka katika masoko. Watu wanaambia ukitumia hii inakufanya huko chini kunakuwa na harufu nzuri, inakufanya mambo mengi tu. Tusafishe vipi? Maanake wengi pia hapa wanasema jamani, basi tuelezeni tusafishe vipi? Maji peke yake hayatoshi. Kuna wengine maumbile yao wanatoa harufu. Na by the way daktari, tukirudi hapo, kuna maumbile ya mtu wa kutoa harufu mbaya?
hamna.
Tatizo huwa ni nini?
Tatizo huwa ni bakteria. Ziko bakteria ambazo zina harufu mbaya, hasa zikichanganyikana aina nyingi. Na yeye mwenyewe atajua hiyo akianza kutoa harufu mbaya atajua yeye mwenyewe kuna bakteria ambazo zinatoa harufu mbaya, na tunaweza kufanya culture. Ndio sababu ya culture, ili tujue ni mnyama gani, ni nini iko huko ndani, tuigonge mara moja. Kwa hivyo mi nasema hiyo harufu ni kumaanisha kuna kitu kimekufa huko ndani, kuna ngozi imekufa huko ndani, kuna kidoda huko ndani. Ukipata mwanamke anatoa chafu, discharge, na ako na harufu mbaya, umfuate kabisa huko ndani, hata ako na blocked fallopian tubes.
Sawa daktari, tutarudi hapo tuendelee hilo, lakini naarifiwa kwa sasa kuna mtazamaji ambaye anataka kuuliza swali. Tusikize swali lake, kisha baadaye tutarudi tutachukua mapumziko alafu tuje kwako daktari ama Amira yote ambaye itakuwa limemwelekeza kwake. Haya Christine, swali lako ni lipi pengine?
Hello.
Yes.
Habari zenyu?
Salama sana.
Oh, nashukuru kwa mada ya leo. Sasa nataka kuchangia kuwa nimuulize daktari, mimi na shida tangu nikiwa mtoto nilizaliwa.
Nilikuwa na discharge zinatoka kama maugali kama nini. Sasa vile nilikuja nika go group kidogo hivi nikafika hapo 15 years. Nikajaribu sasa kumweleza mama yangu, nikamuuliza ndiye akanieleza sasa hiyo shida ilikuwa tangu ya utoto. Sasa nimejaribu kujitibu, kukunywa dawa hizi za kukunywa, naenda hosi hata mpaka saa hizi na sioni tofauti, natulia kidogo, mara inataka kukuja zingine inajimwaga mingi, after some month naanza kujikuna na kojoa mkojo inanuka mara yellow. Sasa na inanisumbua sana wakati ya kupata hedhi zangu, inanisumbua ikiwasha washa. Sasa sijaijua shida ni nini.
Na wakati unapokwenda hospitali pengine unaarifiwa tatizo ni nini?
Nimeenda tu hospitali unapimwa hiyo mkojo, wanakuambia ni infection, unapewa hizo za ku insert, unapewa za kumeza, inachukua tu muda ya 1 month tena. Naona tu yani sione tofauti ya mwili.
Haya, sawa sawa. Asante Christine kwa swali lako. Bila shaka daktari atalijibu muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapata mapumziko kidogo tu, lakini usende mbali, kwani tutakaporejea daktari atajibu swali hilo pamoja na mengine mengi ambayo mnakuwa mkiauliza kwa sasa.